Alafu vitu naenda kununua katika viwanda vya nje. Na haiwezekani sasa hivi tumetengeneza hospitali 352. Hivyo vituo vya afya, hospitali 67. Alafu matirio yake yote yatoke nje, viwanda vya ndani vife. Kwa hiyo mimi niwapongeza sababu ndio ilikuwa ni agizo langu la kwanza, hakikisheni mnanunua bidhaa za wapi? Za ndani. Na nilitoa agizo hili specific nikasema tunajenga hospitali za wilaya, tunajenga vituo vya afya, hakikisheni kama tiles, kama gypsum, kama mabati, kama nondo yakipatikana hapa nchini na mabomba, vyote ni yani vifaa vya ndani. Kwa hiyo mimi mkuu wa mkoa, mimi nawafagilia nyie Singida. Na nimeuliza hili kwa sababu hamkuanzia hapa, toka vituo vya afya tunatembea kule Ihanja kote mmefanya hivi vizuri. Toka kule Kitinku mmefanya hivi vizuri. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini jambo lingine, nimetembelea hospitali yenu hii hapa. Kikubwa sikuridhika kwa sababu hamkumiti deadline ya tarehe 30 mwezi wa 6. Lakini nimeridhika kwa sababu ujenzi unaendelea vizuri. Hicho ndio kitu kimeniridhisha. Kwa sababu maelekezo yangu ni kwamba by tarehe 30 mwezi wa 6 hospitali zote ziwe zimekamilika. Leo hii nina kila sababu kuwapongeza watu wa Karagwe. Karagwe wako mwishoni kabisa, simenti wanaitoa Dangote lakini wamemaliza hospitali yao. Yaani kule Karagwe ndani hospitali wameshakamilisha. Ukienda kule Masiwani Tanga pale, mkoa katika jiji la Tanga, wamemaliza, wanamalizia vitu vidogo vidogo. Lakini na nyinyi hapa Singida najua mlichelewa kuanza. Na hata siku nilipokuja hapa ndio kwanza mlikuwa naanza foundation ya jengo hili. Kwa spidi toka nilipoanza mpaka leo hii nimeridhika, kazi yenu imeenda vizuri. Lakini hata hivyo nimeona matirio yote yapo. Hakuna hapa, hakuna ubabaishaji. Maana sehemu zingine ni ubabaishaji. Anakwambia mtu tunamaliza tarehe 30 lakini hakuna chochote. Kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais, mkuu wa wilaya, niwapongeze. Kazi yenu nzuri. Mimi hapa tena siumizi kichwa. Kazi yenu nzuri. Lakini itapofika tarehe 30 mwezi wa 6 hospitali hii iwe imekamilika. Mwezi wa 7 iwe imekamilika. Jambo lingine, mnajenga hospitali, itafuatiwa swala zima la landscaping. Watu tumefanya hospitali zetu kama vichaka au kama karakana. Tengenezeni hospitali lakini baadaye muweke plani nzuri jinsi gani, wapi mnaweka bustani, wapi mtu akifika hospitalini iwe vile kama sehemu ya kupumzikia. Lakini hata hivyo nitumie nafasi hii ya kutembelea hospitali hii yetu ya mkoa wa Singida hapa, halmashauri yetu ya wilaya ya Singida, kutoa maagizo kwa halmashauri zote ambazo mpaka leo hii nafahamu hospitali halmashauri chache ndio wamemaliza. Wale wenye kusuasua, provision iliyotolewa ya mwezi mmoja pekee sasa, kwamba itapofika tarehe 30 mwezi wa 7 hospitali zote 67 ni excuse ya mwezi mmoja, kwa vile kila mtu alikuwa na changamoto mbalimbali za kujifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunatoa provision ya mwezi mmoja tarehe 30 mwezi wa 7. Sasa itakuwa ndio deadline nyingine ya mwisho kwa halmashauri zote kukamilisha hospitali 67.